Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Uzoefu. Mpira amefanya makubwa sana katika mpira wa Tanzania. Ushaelewa vizuri eh? Yaani Juma Mgunda ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa katika football ya Tanzania. Unaona bwana, alikuwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu. Mpaka national team unajua kacheza. Na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi. Anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza kuchezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dalali,
Tulia kwanza hapa hapa Msimbazi.
watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba, leo kama mmerejesha,
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Kwa sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo wanasema dabi ya Mzizima, Mzizima unaijua bwana?
Sio dabi hii.
Dabi gani? Dabi ni Simba na Yanga tu.
Ilikuwa mechi kama mechi.
Hizo zingine zinazalishwa tu. Tena hasa wenyewe vyombo vya habari unazalisha dabi ya Mzizima, Mzizima. Kwani au Simba na Yanga wakae Mzizima?
Kwa hiyo ilikuwa mechi kama mechi nyingine tu.
Kama mechi nyingine tu. Kwani wana nini? Watoto wadogo tu.
Kuyumba huku ambako kumetokea katika msimu huu pengine,
Hakuna haya mambo ya mpira. Unasikia? Huwezi kila siku ukawa wewe tu, hicho kitu hakiwezekani. Katika mpira hicho hakiwezekani. Mara kenda huyu, mara kenda inavyokwenda hivyo.
lakini hii inawapa funzo kuelekea msimu ujao.
Sasa hayo waulize viongozi. Hayo.
Inaashiria nini kwenye mechi ambazo zimesalia kumalizika kwa ligi?
Sisi tuna timu nzuri. Unaona Mgunda falsafa yake? Yeye anataka vijana. Si vijana wanacheza unaona? Duchu pale kafunga goli la tatu mpaka analia, sio umeona? Kalia sana pale chini.
Analia kwa uchungu.
Kwa uchungu yani. Ushaelewa?
Kuna message gani ambayo tunaipata baada ya hiki ambacho Mgunda amekileta?
Hizi timu wanataka vijana wacheze, hizi timu zote Simba na Yanga. Vijana wapewe nafasi. Na makocha wazao wapewe nafasi kufundisha timu zao.
Sawa sawa kabisa.
Unamlipa mtu kocha milioni si ngapi sijui mahela hoteli kubwa nini?
Anachofanya kijulikana. Nadhani tatizo liko kwa kocha. Nadhani hapo nyuma tatizo lilikuwa kwa kocha.
Sema swali wanauliza hawa. Kwa nini wameulizaje? Sema si kocha Mgunda, sasa mimi nitakujibu vipi? Sasa kujibu kocha.
Kocha. Pengine kuna sehemu Simba walichelewa kufanya haya maamuzi ya kumrudisha Mgunda.
Maamuzi yapi? Sasa kama mwalimu kaondoka unafanyaje? Wewe mkeo kaondoka unafanyaje huko? Ongeze kidumu. Ongeze kidumu. Sasa ndio hayo.
Mzee Dalali, sasa hivi kuna sakata la usajili.
Mimi nakaa Chamazi bwana, nakaa mbali sana. Na sina gari, unachukua daladala pale.
Ndio. Ndio.
Sasa muda hamtanipa gari kwenda nyumbani.
Tuzungumze kidogo swala la Kibu kwenye usajili hapa.
Sasa mambo ya usajili, kuna kamati ya usajili. Hayo masuala ya usajili waulize viongozi na kamati ya usajili, sio mimi. Mimi sisajili.
Lakini enzi zako ulikuwa hamna kashikashi kama hizi zinazoendelea.
Sasa unasema enzi zangu zilipendwa? Wakati ule darasa 7.
Ndio.
Sasa hivi degree.
Lakini ungeweza kutoa ushauri kidogo ili kutuliza hali kama hiyo.
Ushauri nitatoa kule, sasa mimi nikitoa bodi, ni mjumbe wa bodi ya ushauri, si ndio? Nitatoa kule kwa uongozi, sio hapa. Utakaniuliza wewe ndio nitajibu. Sasa nishauri nini sasa?
Mtani unamwonaje? Ubingwa anachukua?
Nani?
Mtani.
Wa mchongo?
Bingwa mchongo.
Ubingwa wa mchongo?
Sasa kumbe.
Chongo.
Kivipi? Mzee Dalali kivipi unasema ubingwa wa mchongo?
Wewe Kwa nyie hamjui bwana?
Tueleze kidogo Mzee Dalali.
Hamna hiyo kitu. Hamna.
Kidogo kwamba ubingwa wa mchongo kivipi?
Nyinyi wenyewe si mnaona bwana. Sisi na Yanga si watani wa jadi?
Anashinda lakini mechi zake.
Sisi na Yanga watani wa jadi. Sasa nisemeje sasa?
Ndio.
Sio taniana tu.
Kwamba utaki kukubali.
Asi utani, siko nitakubali vipi?